Ahlan wasahlan, mtazamaji, mdau na mfuatiliaji wa chaneli hii, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye podcast yetu ya Vevo Animations KE yenye sana sana huwa tunagusia mambo yanayogusa jamii kwa upana na ukubwa, na leo hii kwenye kipindi chetu tutagusia baadhi ya mambo ambayo mwanaume hafai kuyafanya ama kuwa nayo aidha kwa simu yake ama nyumbani kwake, hata kwa dawa. Baki nami J once again kwenye kipindi chetu cha leo, na bila kuchelewesha kichele ama kupoteza wakati, ningependa nianze kulist baadhi ya hayo mambo, then baadaye nitaingia deep kuyachambua. So la kwanza, mwanaume hupaswi kulipia msichana simu ya mkopo, aidha kwa hidimbunyeto wala nini, bu na bu, hufai kabisa kufanya jambo hili. La pili, mwanaume hufai kuwa na Snapchat kwenye simu yako. Ya tatu, nyimbo za kike. Mwanaume mzima unaanzaje kujaza simu yako na nyimbo za kike? So ni mengi, lakini acha tuguseguse kidogo, then tutachambua kiundani. Tukianza uchambuzi wetu na ya kwanza, mwanaume kumlipia msichana simu ya mkopo. Hii ni marufuku kabisa. Kwa hidimbunyeto, sambusa ya nyama, sijui nini, lakini hii kama mwanaume haupaswi kabisa. Imagine mtu umepata naye within 6 hours, Umeenda kuweka bando lako ama ume top up credit ili uongee naye. Umeongea naye, umefika point muhimu kabisa, anakukata vibe, anasema simu iko karibu kufungwa, kwa hiyo nilipie ili mradi tuendelee kuwasiliana zaidi. Bro, shtuka, huu ni mtego na usipokuwa makini utakunasa ise na utalilia chooni, maana utatumika mpaka basi. Maana wadada wa aina hii huwa hawana mapenzi ya dhati kabisa. Yeye ni anachotaka kitimie, mlipie simu yake aendelee kuwasiliana na watu wake. Wewe utakuwa tu kwa ajili ya kulipia simu. Yep. Hawa ndo wa madada wa aina hii. Kwa hiyo wewe nao makini sana mnapowatongoza. Na tukienda kwenye pointi ya pili, mwanaume hafai, hastahili kuweka application ya Snapchat kwenye simu yake. Haiwezekani mwanaume unapiga picha unaweka filter ya emoji vya love vikitiririka, Unamaanisha nini? Sio bure mwenzetu, huenda wakawa wanakupuliza ama wanakung'ata, wanakutevyenga. Maana haiwezekani kabisa mwanaume unaweka kabisa picha yako eti vimoji vinatiririka va love, ama umeweka kabisa I miss you, I love you. Mwanaume huyo bro, sio bure, wanakung'ata, wanakupuliza na in short huwa ume left group. Wewe sio mwanaume mkamia show tena. Na hii point ya Snapchat inaendana kabisa na wale wanaume wanaweka cover za kike. Haiwezekani mwanaume pia unaweka cover ya pink kabisa. Mwanaume huyo umeweka cover iko na rangi ya pink, ama umeweka cover iko na vicheni vicheni kabisa nyuma yake. Silver silver kung'ara ng'ara, mwanaume mzima ya kazi gani? Wanakung'ata kwani? So bro, epuka Snapchat, epuka hizo makava za marangi rangi za kike. Ya, hapo tutaongea lugha moja kama mwanaume mkamia show. Pasi na hivyo wanakung'ata na wanakupuliza. Baada ya kugusia pointi ya kwanza ya kutolipia mademu simu za mkopo, na tukaenda kwa pointi ya pili ya kuepuka Snapchat kwenye simu yako wewe kama mwanaume, na kuepuka cover za marangi rangi ya kike kama pink na vyeni vyeni nyuma yake. Sasa tuende kwenye pointi ya tatu. Mwanaume hupaswi kabisa bu na bu, yani iweje iweje, haiwezekani mwanaume Unajaza simu yako na ngoma za kike. Yep. Naomba nisieleweke vibaya wadau kwenye hii point, wala sijakataza wanaume kusikiza muziki wa wanawake, lakini hata bungeni wanalilia ajenda sawa, gender balance, sio kuzidi. Kwa hiyo kama wanaume haipaswi umezidisha mangoma za kike kwa simu, no. Yaani umetoka kwa Zuchu umeenda kwa Fina, Fina Nandy, Nandy si haiwezekani hiyo. Mara uponyonyo, mara chapati, mara hani, Mara si mwagia ndani bro, wanakung'ata, Wanakupuliza, wanakumwagia ndani. Chunga bro, avoid hiyo miziki, eka kina Stamina ya kila ya vitu kama hivyo. Darasa, Vitu vikali vikali, mangoma makali makali, ne? Sio wanaume basi ukiambiwa ngoma za wanaume kwanza kuweka za Jay Melody, yeah? Ukiugusa mwili wangu na shutu si nini, te? Wanaume unakung'ata bro. Pia hizo sio ngoma za kuendekeza sana vile, though zinaburudisha, lakini usiendekeze sana mangoma za kina Jay Melody hizi za kimapenzi mapenzi, no. Eka mziki hardcore, Sikiza kina Khaligraph Jones hao. Mangoma makali makali, usijilegese legese mwanaume, watakung'ata ise. Hiyo ni point yangu tu, shauri yako. Tumegusia kutolipia mademu simu za mkopo, tukagusia Snapchat na makava za wanawake, na tukaenda kwa mangoma za kike. So acha tufunge na hili ya mwanaume kwa nyumba haupaswi kuweka vioo vioo, no. Yaani ukienda huko kioo, ukigeuka huko kioo, mwanaume mzima, wataka kuangalia nini? Wataka kuangalia kama uko na nyashi? No. Hii pia haistahili kama mwanaume. Mwanaume simu yako inatosha. Ya, simu iko na kamera mbele, unaweza kujiangalia na ukaconfirm kama kuna shida yote kwa uso. After hapo tosha. Ukiona kamera ya simu yako ya selfie haikutoshi ama huna smartphone, unatumia kiswaswadu, bro, haujachelewa. Fanya maandalizi kwenye nyumba yako. Ukimaliza toka nje, pitia kijiweni, hautakosa mahali kuna pikipiki ama bajaji. Jitazame kijanja kwenye kioo, ukimaliza safari iendelee, kuliko kuendekeza mambo ya kike kike kubandika vioo ndani ya nyumba yako. Bro, huo ni umama na mwishoni utapulizwa na utang'atwa. Na jambo lingine nyeti kabla nisahau ni mwanaume kuoga. Kama mwanaume kamili aliyekamilika, mkamia show, asiyepulizwa, anayeng'ata, basi kuoga kwa siku ni mara moja ama mara mbili. Asubuhi ukiamka, ukienda kasi, unaenda kupiga kasi, ukirudi jioni unaoga, unalala. Mwanaume hapaswi kuzidisha hizo. Mwanaume mzima unaoga mara tatu, mara nne, mara tano kwa siku. Unapulizwa, eh? Ama wanakung'ata, wanakushenyenta. Bro, hiyo haifai. Maximum ni mara mbili. Kwa hiyo ya hizo ndio pointi za msingi zenye nilikuwa nataka kuongea kwenye podcast yangu kwa leo. Hizo ndio kodi za msingi mwanaume anafaa kuishi ndani yake. Ya kwanza, usiwe mrahisi wa kulipia lipia simu mwanamke ya mkopo. Pili, app ya Snapchat toa kwenye simu yako, achana na cover za wanawake, na pia acha kuhifadhi mangoma za kike sana kwenye simu yako. Now focus na wanaume wenzako, promote wanaume wenzako, support, usionyeshe upu eti wewe unapenda sana wanawake. Next, acha shobo wa kuweka vioo vioo vingi kwenye nyumba yako na uoge mara mbili maximum kwa siku, usizidishi hapo. Hizo ndio kodi za wanaume. Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji. Hasta la vista.